Hali yake ya kiafya kubadilika. Baada ya hali yake kubadilika siku hadi siku, ndipo direkta wake Azizi akampeleka katika hospitali ya Palestina, na baada ya hapo akapelekwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Na mnamo siku ya tarehe 1 usiku kwa mkubwa katika tamthilia ya Huba, nimepokea taarifa ili kuyaenzi mafanikio ya mama huyu, basi uongozi mzima wa UBA utampendekeza mmoja kati ya watoto wa mama huyu anayefahamika kwa jina la Rita, ambaye pia ni mwigizaji, kuingia mkataba wa kuwa sehemu ya series hiyo ili kuendeleza mahusiano ya mama yake huyo pamoja na series ya Huba inayoruka kupitia channel namba 160 Maisha Magic Bongo. Mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii kuendelea kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na familia yako yote ya Huba kupitia DSTV Tanzania. Lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa nitoe pole kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa msiba huu mkubwa wa kuondokewa na mmoja kati ya waigizaji wakubwa Afrika Mashariki na Kati. Lakini mwisho, poleni sana wapendwa wetu na endeleeni kufuta machozi, maana safari ya mama yetu mpendwa ndiyo imeishia hapa. Documentary hii ya maisha halisi ya Grace Vincent Paul Mapunda imeletwa kwenu kwa hisani kubwa ya kampuni ya Big One Entertainment pamoja na mchungaji Moses Mapunda ambaye ni mdogo wa mwisho wa marehemu Grace Mapunda. Na sauti hii unayoisikia wakati unalala ni sauti ya kijana wako mpendwa, jina lake anaitwa Nteze. Nenda Grace, tutaonana baadaye.
Makofi mengi sana. Naomba sasa wote tusimame, wote tusimame kwa umoja wetu kusherehekea maisha. Wakati wote tupiga makofi, naomba wote tusimame kuongozwa na meza kuu chini ya mkuu wetu mkoa kaka yangu Albert Chalamila. Na baada ya hapo wote tupige makofi, wote tupige makofi kwa maisha mapya ya Grace. Wote tupige makofi. Na baada ya hapo, kwa ruhusa ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba sasa tuketi ili tuweze kuendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Mabibi na mabwana, ndugu zangu waombolezaji wote mliohudhuria, hayo ndio ilikuwa maisha halisi. Rajabu Miri atakuja hapa kwa niaba ya mashirikisho yote na aje aseme neno kulingana na salamu za rambirambi. Kwa niaba ya wakina mama Hidaya Njaidi, tutakuja hapa dakika mbili mbili, nadhani zitakuwa zinatosha kulingana na muda huu. Karibu sana.